Watu watawapania na watataka kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Ali ameongea kwa hisia, mimi nimeongea kwa uhalisia. Moja, naungana naye, Yanga inaweza kafanya vizuri, lakini ni lazima tuone kwenye performance ya group stages itakavyoanza, kwa sababu now it's a change of approach.
Yeah. Mm.
Kutoka kwenye hatua hii ya awali na ya kwanza, timu unazokutana nazo na matimu makubwa unaweza kwenda kukutana nayo sasa hivi na group stage inavyokuwa. Nafikiri sasa hivi unajua kabisa kwamba timu nyingi utakazokutana nazo ni za kaskazini, na kama sio kaskazini basi kwenye zoni inayotoka hiyo timu lazima itakuwa yenyewe ndio bora kutoka kwenye sehemu ya hiyo inapotoka. Kwa hiyo tuwaombee dua Yanga, mimi naamini watafanya vizuri
Sawa sawa.
Na Waarabu wako wengi sana safari hii.
kote kwenye nafikiri kuna, kama sijakosea, kuna 6 na 7 au whatever. Yaani kwenye Champions League nafikiri wako 7.
Yeah. Kwenye Champions League 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Nafikiri 7. 8 9.
Wako 9.
Maana yake watu 7 ndio nani?
Out of wako 9 16.
Kwani 16? Kwa maana yake 7 peke yake ndio hawatoki kaskazini, si ndio?
Wanatoka tofauti tofauti.
Lakini kwenye Confederation same. Kwa hiyo maana yake whatever you do, kwanza hauwezi kukosa Mwarabu mmoja au wawili. Hiyo ni lazima.
Kwenye kundi.
Kwenye kundi lako lazima mmoja au wawili, na kuna wengine wanaweza kukutana na Waarabu watatu. Kwa hiyo yani itakuwa kugumu kweli kweli, na tusiombe Yanga akawa na Waarabu watatu, kwa sababu niwaambie ukweli, Waarabu ni hectic. Hectic sio kwa maana tu wanajua mpira, lakini hata mapambano ya nje ya uwanja, kelele, vurugu, kama ambao umeona kilichokwenda kuwatokea Simba kule, ile unajua ni tense na stress kwa wachezaji pia, na hata nyie mnao kwenda kule na maandalizi, lakini wakija kwenu pia Waarabu, yani wataanzisha kavurugu vurugu fulani tu hivi, kwa ni tulionewa tusiwe, hata kama hali imetulia, yani wao ndio wanakitifua alafu wao ndio wanapiga kelele.
Sana.
Yani sasa sana kusema mtu anajipiga ngumi mwenyewe afu asema mwizi, yani yeye mwenyewe ili mradi mambo yasitulie pale. Kwa hiyo tuombe Yanga akutana na Waarabu wachache pia, lakini atakao kutana nao naamini atapambana nao.
Bana, sawa, turudi kwenye mchezo wa jana wa Simba ambao alicheza na Al Ahly Tripoli. Tumeshuhudia viwango vya wachezaji. Kibu amerudi kwenye mchezo wa jana, amekuwa na kiwango bora sana, tukiachilia mbali goli ambalo alifunga, lakini alikuwa ni mchezaji mwenye mikimbio mingi na bora zaidi uwanjani katika mchezo wa jana. Leonel Ateba pia ameonekana kuendelea kuwa gumzo kubwa na mwalimu Fadlu anaendelea kumpa nafasi kubwa zaidi kushinda Steven Desse Mukwala. Kwanza viwango vya hawa wachezaji wawili ambao binafsi vimenivutia kwenye mchezo wa jana. Wewe unawazungumziaje na lakini vipi kuhusiana na goli pia la Ateba? Iliandikwa tatu ikatoka ikatuchanganya sana. Sema ni offside, wengine wanasema ni offside, wengine wanasema sio offside. Kwa jicho lako la uchambuzi, jinsi ambavyo ulilitazama hilo goli, lilipaswa liwe goli ama halikupaswa kama lilivyokuwa?
Unajua ile goli ni offside. Yaani mwamuzi alikuwa sahihi, lakini alichelewa sana kuchukua mwamuzi wa katikati.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia wakati Ateba anarudi kuchukua ule mpira aurudishe ndani, mwamuzi akainua wa pembeni, mwamuzi wa kati akawa hajamuona.
Walikuwa tayari offside. Wa pembeni.
Kwa move ikaendelea pa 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 mpaka
Ana score.
Mwisho
watu wakascore.
Goli.
Ukiangalia jinsi inavyokwenda pale kuscore, yani ilikuwa ni hakuna offside tena.
hakuna offside.
Lakini sasa ukirudishiwa kwenye marudio unagundua yani offside ilikuwepo kwa sababu yeye alitoka juu kwenda kucheza ule mpira kurudisha ndani. Halafu akaondoka kwenda kutafuta hadi kwenye mkimbio mwingine ambako akakutana na Ahoua ambaye alimpa ule mpira. Sasa shida ilikuja kuwa kwa mwamuzi wakati kuchelewa, nafikiri kumuona mwamuzi wake wa pembeni, na ndio ikawa shida. Lakini shida zaidi ambayo nafikiri imetengeneza contradictions nyingi sana ni kwa Azam TV. Walichelewa kuwa wepesi kugundua kwamba hakukuwa kuna goli, na walichelewa kuifuta ile tatu.
Kuonesha tukio
Unajua imekaa karibia dakika 10 hapo.
Yeah.
15, 10, 10.
10 na kitu.
Sasa unajua imechanganya sana. Na mimi nilikuwa naongea na watu hata wa Libya. Unajua ukienda kwenye nchi sisi wengine ni watu wa watu. Na tunapenda unazungumza na huyu, unazungumza na huyu, umetengeneza marafiki wengi hivyo kupitia mpira. Kwa walikuwa wakiangalia ile mechi. Kwanza wao wamesifia. Wanasema bana, kumbe mna timu nzuri. Wanashangaa kwa nini timu kule haikuwa vile. Na mimi niliwaambia huko Dar es Salaam Simba watacheza tofauti, sio kama mlivyowaona hapa Libya. Wanasema kweli timu yenu nzuri. Hawana malalamiko wenyewe.
Okay.
Wanasema bana tumefungwa halali na tunarudi kujipanga.
Kujipanga.
Kwa sababu tumeona magoli, tumeona kila kitu. Lakini na wao ile tatu iliwachanganya pia.
The question comes, mbona imekaa muda mrefu sana? Yaani walio uwanjani pale hawaoni, na bahati mbaya sana
Haijafutwa.
Mm.
mtangazaji alikuwa akitangaza anarudia kusema Kiarabu kwa wale wanamuelewa.
Wanamuelewa nani ulama.
Kwa hiyo wanaelewa anachokisema. Sasa mbona alikuwa anasema tatu muda mrefu afu baadaye kaja ikatoka.
Mm.
Yaani na wao imewachanganya sana.
Idi Salum Kidedea
Kwa
Mm.
anajua sana Kiarabu.
hiyo kidogo imesumbua. Nafikiri hakukuwa kuna umakini au haraka wa Azam kugundua kwamba mwamuzi ameshasema sio goli, sasa hii itolewe ibaki mbili kuondoa hiyo nani kwa watazamaji. Lakini mimi bana, mtu wa kwanza kabisa kanivutia, labda naweza kuwa niko tofauti na watu wengi sana, mimi nimevutiwa na kipa
Mm.
Goalkeeper Pimpin Kamara Musa.
Kamara.
Mm. Ah, kuna mchomo aliutoa Mabululu.
Yule bana ametoa mbili, kuna moja
Zalitoa mbili, mbili.
Hey.
kaigusa kwa juu hapo.
Moja akatoa juu, nyingine toa hivi.
Afu hii nyingine akaitoa kwa hivi, na kwa sababu kama Mabululu angefanikiwa kufunga lile bao ilikuwa tayari.
Ilikuwa tayari.
Na kosa hilo Simba wamelifanya zaidi ya mara mbili.
Shughuli kwishaisha.
Yaani ilikuwa Hamza, sasa hii ilikuwa ni Chamuna nani?
Chamuna na Mabululu.
Yaani unajua wanafanya hivi, mpira ukipigwa wakati umeenda upande wa pili, wana move wote.
Mm.
Nafikiri Mabululu alishawajua. Kwa hiyo anachofanya,
Yeye
Anabaki.
anasogea pembeni kidogo.
stiki anabaki.
Hata kwenye goli alofunga kama utagundua. Wakati amepiga kichwa kile nani, Mabululu alikuwa anajitenga na baki peke yake. Kwa hiyo anakuwa na nafasi ya kwamba mpira ukimfikia anafanya
Anascore.
Mamu anascore.
exactly. Kwa ndio alikifanya hicho. Kwa hiyo ukiangalia hata ile shoot aliyopiga alikuwa yuko peke
Alikuwa peke yake.
Peke yake kabisa.
yake na alichagua kabisa kama anapiga pale. Sema wepesi wa Pinpin kaweza kufikia ule mpira akaupangua na angefunga goli lile,
Akautoa.
Mm.
masalamu ilikuwa imeshaisha hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo Pinpin kafanya kazi yake vizuri sana.
Vizuri.
Lakini wa pili kwangu mimi ni watu wawili na waunganisha kama seti.
Mm. Mm.
Na ni vigumu watu kusema kwa sababu unajua tu unaangalia kwenye matukio ya kushambulia, kufunga na nini.
Kagoma au nani?
Mgeni rasmi Yusuf Kagoma na Debra
Na Dibla na Mavambo. Wale jamaa hatari bwana.
Fernandez.
wamepiga kazi ya kufa mtu. Ukisikia kazi shoka imepigwa pale. Kwanza kulikuwa kuna ufundi, afu kulikuwa kuna shoka.
Mm.
Na nafikiri ukifuatilia, nafikiri Kagoma inawezekana ndio mtu kafanya faul nyingi sana.
Kagoma huyo.
Sana.
Yeah, kwa sababu amepiga shoka kweli kweli. Kwa hiyo hawa watu ndio ilikuwa habi ya Simba jana, ya kuifanya Simba iwe ina utulivu inapokuwa inakwenda au inapokuwa inashambuliwa.
Mm.
Na ndio maana hata kama uliona yule beki Mnyarwanda
Manzi Thierry.
Thierry Manzi.
Manzi.
Manzi, mwenda wazimu Manzi alifanya kitu cha hovyo sana
Mm.
Akanyaga watu kwenye vidole.
kukanyaga, wewe mkanyaga kwenye ugoko, maana alikuwa anamvunja.
Kaenda mwingine kwenye mgoko pale.
Mimi nimeshangaa na kule alifanya mara mbili pia kwenye mechi ya kule.
Yeah.
Sijui ni kwa nini mpaka nikaanza mimi kufikiria sasa huyu jamaa au anaichukia Tanzania kwa sababu ni jirani, anaichukia Tanzania labda kwa sababu tuna mafanikio makubwa kimpira kuzidi wao Rwanda na kadhalika. Unajua kama binadamu unaweza kuwaza hivyo vitu, lakini saa zingine unaweza kuvitoa. Lakini ni beki mzuri, lakini huwezi kuona wafanyie hivyo wenzako. Unajua lazima ujifunze kwamba huyu mchezaji mwenzangu nikimuumiza hapa ndio basi tena. Basi tena manake umeua karia yake. Kuua karia yake manake umeua maisha yake. Ikitokea bahati mbaya kweli unakwenda kuokoa mpira ukawa umemgonga hapo sawa.
Yeah.
Saa zingine hauna namna, labda una slide, hauwezi ukajifungisha break wakati uko tayari una slide.
Mm.
Lakini unaona kabisa ukapiga mpira afu ndio unapanda mguu pale juu, unataka kumvunja. Yaani unajua kama mfano ile ilikuwa ni red card.
Na
Labda
Yeah.
ndio maana kocha Fadlu alilalamika sana, akawa anaonyesha mpaka ishara.
uniambie
Anakanyaga mtu na shinda kumpa red card.
juu ya ugoko hapa, maana umvunje kwa sababu mtu anapiga kwenye ile mguu unapokutana huyu mwingine unapiga, si ndio watu wanavunjwa namna hiyo.
Na ugoko.
Sema huyu mwamba na yenyewe Mwangola mgumu kweli kweli, ni chuma hasa.
Ila hatari bwana.
Kwanza hata kurudi kwake tena uwanjani, basi ni mtu ambaye
Mm.
Jamaa na mazoezi sana.
yuko vizuri sana.
Mavambo
Alichechemea chechemea nikaona kakaa sawa sawa kamaliza.
Kamaliza.
Akachukua tena akaanza kupiga shoka.
Mavambo wa mazoezi sana.
Kwa hiyo mimi support siku zote wachezaji, iwe hata wa timu zetu sisi hapa, kumfanyia mchezaji wa timu nyingine kumuumiza kwa makusudi haikuwa sawa. Na nafikiri aliona kabisa kwamba hawa wawili ndio tatizo. Lakini tatu umemzungumzia Kibu.
Kibu.
Kibu alikuwa na deni na Watanzania.
Mm.
Mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na kocha Fadlu wakati tunarudi.
Mm.
Sasa sisi, kwa sababu nilikwambia mimi nilikuja na Egypt Air. Sasa mimi nilienda kivyangu kutokea Cairo.
Mm.
Kwa hiyo nikiwa pale airport, wachezaji wa Simba ndio wakaja wenyewe, walikuwa wanaondoka na Turkish. Sasa sisi tulitangulia. Kwa hiyo sisi kama dakika 10 15 kuondoka. Kwa hiyo nikaanza kuzungumza naye. Mimi nikamuuliza maswali yangu ya ambayo sijui nisemeje, kama ya kishikaji. Actually ilikuwa sio interview. Kama vile kujifunza.
Mm.
Mimi unajua kocha ni wataalamu. Kwa hiyo unapozungumza naye kuna vitu anakuambia na unajifunza. Mfano, nikamwambia kocha, bana vipi, mbona mimi nilifikiri wakati tunamtoa Ateba alingeingia Desi.
Dese Mukwala.
Lakini kaona ameingia Mashaka, mimi naona kwa Mashaka hii mechi kama kubwa. Akaanza kucheka. Akaniambia kwenye plani ya mechi hiyo ndio ilikuwa hivyo. Lakini unapokuwa pale kuna kipindi unachanganyikiwa, unaanza kuamini tofauti. Kwa hiyo mimi nikaona wacha nimuingize Mashaka.
Mashaka. Kama plan inavyosema.
Ehe. Plan ilikuwa kumuingiza Dese Mukwala.
Dese.
Desi sio Mashaka.
Ah, okay.
Lakini kwenye paa akiwa pale anasema nika change plan, lakini sijui hata kwa nini nimechange hiyo plan. Lakini inatokea kwa makocha, ndio tuko hivyo wakati mwingine mechi inapokwenda kuchanganya saa zingine. Okay, nikamwambia kwa hiyo Dese akasema inategemea kwa sababu kwa plani ya nyumbani Dese sio plani yangu. Lakini unaweza ukashangaa nikawa pale ndio akaingia.
Akawa plan.
Kwa hiyo acha tuone na mazoezi haya na timu itakapofanya mazoezi. Lakini Kibu unamuonaje?
Mm.
Akasema kwa Kibu alivyocheza, kwa sababu Kibu hakuwa kwenye pre-season, alikuwa hajawa vizuri.
Mm.
Lakini mimi kwa wale wanavyocheza nahitaji mtu type ya Kibu. Yaani anahitaji mtu wa kubaki na mpira akimbie nao.
Na mwenye nguvu pia.
Na jana kafanikiwa Kibu
Na kwa Kibu katika maelekezo ninaamini aliyopewa ilikuwa ni hiyo kwamba chukua mpira tembea nao.
Tembea.
Yaani usitoe tu pasi.
Mm.
Anasema hawa Waarabu ni mafundi sana wa kukaba kwa space zote zile.
Zone.
Maana unapofanya zile pasi unawakuta, kila unapofika wapo inabidi unarudi kwako.
Mm.
Lakini ukipata mtu anatembea anakimbia, maana yake anawavuruga kuna ule mpango wao. Lakini hata ukiangalia nani pia jana, ingawa watu wamemlaumu, mimi nimeona kwamba kapambana sana, atakuja atakaa sawa Mutale.
Mm.
Kakimbia sana na mpira katikati mule.
Na mpira
Sana.
Kwa hiyo hii nafikiri ilikuwa ni plani ya kocha, alihitaji watu wa namna hiyo. Lakini the good thing unaona kocha kafanikiwa hata baada ya kumtoa, nafikiri amtoa Kibu akaingia nani? Nani?
Aliingia Barua.
Barua.
Agustino Kajefu aliingia Barua.
Barua.
Anaingia Barua anakwenda anafanya vizuri.
Na score.
Anascore.
Kwa hiyo unaona kabisa tayari ameshatengeneza ile nani kubwa ya, na ingawa watu wanasema eti kwamba hawa wote walijitahidi kwa sababu walimuona nani yuko juu kule nani Mpanzu.
Mpanzu. Ah, sasa sio kweli.
Lakini hapana, hawa wachezaji wa Simba walikuwa wanataka kushinda hii mechi, walikuwa wanataka
Mm.
Na kweli boss unazungumzia kwa sahihi kwa sababu ukiangalia aina ya play na aina ya mchezo alikuwa anacheza Kibu Denis ilikuwa ni mchezo wa kukimbia kwenye flanks.
kwenda mbele. Yes.
Yaani anakimbia pembezoni mwa uwanja mara nyingi kuwachosha wale, maana yake kutengeneza pressure kwenye eneo lao kila
Kabisa. Bana
Na hiyo ilikuwa
wakati.
tuchomoke, muda umekimbia kwelikweli hapa.
pia inaonekana kuua hiyo defense yao. Umetaka mimi nimalizie, Aisha atatupa tu muda.
Mm. Mm.
Leo tunazungumza jambo la kitaifa.
Mm.
Ukizungumzia kuhusiana na tunazungumzia leo tunazungumza kwa pamoja CAF Champions League na CAF Confederation Cup, tukiwa tunajivunia timu zetu zote mbili kuingia na tukiwa kati ya timu chache, nchi chache za Afrika kuwa na timu ambazo zimeingia kwenye hatua ya makundi.
Jambo la Simba. Mm. Mm. Mm.
Kama unakumbuka, mimi toka mwanzo nilikuwa nimesema mimi hili ndio lilikuwa lengo langu.
Mm.
Tanzania sasa, labda niwakumbushe watazamaji wa Global TV, Global Radio pia kwamba tuna mechi 6 za kutazama nyumbani
Mm.
Kabisa za kimataifa.
za kimataifa. Si jambo dogo, na hii tunapaswa tuwapongeze Yanga na Simba. Tuna mechi 6 za kutazama. Unajua zamani tulikuwa tukiitazama Simba tu. Baadaye Yanga walipochangamka na wenyewe wakaja kutoka Confederation, wameingia kwenye Champions League, leo Simba ameshuka Champions League.
Mm.
Lakini no matter what, kwa sababu hata Simba wakikuletea matimu hapa itakuja makubwa, kwa sababu huko kwenye Confederation pia kuna matimu makubwa makubwa ya
Kuna majanti
Mm.
Afrika. Watakuja kucheza hapa mara tatu, watakuja kucheza mara tatu na Yanga. Tumeshatazama mechi 6, lakini tuna mechi za kukaa kwenye TV
6.
Mm.
kuangalia tena 6 nyingine tukiwa zinaihusu Tanzania.
6 tena.
Kwa maana yake Yanga na Simba wamefanya kazi kubwa sana kuwafanya Watanzania kupata nafasi ya kujifunza. Na hii ukiangalia sio mashabiki na watazamaji peke yake tusijui, hata sisi waandishi, kwa sababu utakapopata nafasi ya kuripoti mechi 6, nyingine uwanjani na nyingine 6 nje, zikiwa nje ya nchi, hata kama unaangalia, kuna jambo utajifunza, kuna kitu kitaingia kwenye tanki ya history yako kama mwandishi, kwamba
Benin. Yeah.
Mm.
mwaka fulani Yanga alifanya hivi, mwaka fulani Simba alifanya hivi, na wakiwa wanacheza sehemu fulani ilikuwa namna hii na namna hii. Mwisho nimalizie, Leonel
Ateba.
Ateba.
Ateba, mtu sana.
Mm.
Mtu sana.
Ah, yule fu.
Na ndio maana nimeona watu wanatengeneza kale ka clip, nafikiri mimi nafikiri wangeheshimu mawazo ya Kaduguda.
Eh. Mm.
Yaani unajua watu wanaweka baba akifunga afu wanamweka Kaduguda. Akifunga unajua Kaduguda alikuwa anatoa mawazo yake.
Yeah, ni kweli.
Na yuko sahihi kwamba forward anapimwa kwa mabao.
Magoli.
Sasa ameanza kufunga, ndio maana sehemu ya kumpima kwamba ubora wake ni huo. Ingawa unaweza kuwa na forward asifunge sana, lakini akawa ndio anatoa maassist, kwa
Mm.
Yeah.
maana anawatikisa mabeki, anawachia wenzake wanafunga, na bado atakuwa kwenye msaada kwenye timu. Kwa hiyo hakuna alichokikosea Kaduguda. Alichokuwa anakizungumzia ni uhalisia kwamba forward anapimwa kwa hiki.
Mm.
Kwa hiyo sio kama mtu akisema basi ikatokea tofauti basi ionekane kama aliharibu, basi watu tutakuwa tutoi maoni. Kwa kifupi, huyu jamaa ni mwamba.
Mm.
Na mimi nakuhakikishia wale center half, kwa center half na msaidizi wake namba 4. Yaani sasa hivi mimi naamini kama wako kwenye ndege wamelala.
Kavuruga kweli kweli.
Nimechoka.
Lazima wamelala. Yaani hauwezi kwa mwendo jamaa alikuwa anatembea nao vile, alafu useme sasa hivi wako wale jamaa nakwambia sasa hivi wamelala.
Jamaa.
Na wakifika Libya watapumzika labda wiki mbili. Kwa sababu mwendo wa jamaa ana nguvu, Hachoki.
Spidi.
Halafu ukimwangalia jamaa foul hakuna yeye. Yaani yeye ni boli tu. Halafu ukimwangusha akiinuka yeye ndo anakuinua. Yeye ndo wa kwanza kuinuka na kuinua.
Na anapiga miguu yote huyu.
Hey, na anapiga miguu yote, lakini pia sio mchoyo. Ni mtengenezaji ambaye yeye anaamini nafikiri kwenye timu kwamba watu wote tunaweza.
Yeah.
Kwa hiyo Simba unaweza kusema katika sehemu ya mtu ambaye anaweza akawaletea changes, kwa sababu katika misimu mitatu yote usumbufu mkubwa wa Simba ulikuwa ni kwenye
Kufunga.
Kufunga mshambuliaji.
au mtu wa pale wa katikati wa kuwe.
Maliza.
Sasa kama yule umemwekea pale, mara siku nyingine sio kuna Mukwala anaweza kaja kabla labda umeambiwa kucheza na striker wawili, ukamwekea Mukwala nyuma yake pale, pembeni huku kuna Mpanzu labda, pembeni labda si una Kibu, pembeni sijui una Hua bana, kwa kweli jamaa wanaenda taratibu kama nilivyowaambia.
Double striker. Yeah. Nje una Balua, una Mkwala.
Simba wanahitaji muda, lakini taratibu wanakwenda wanaimarika, na natamani waimarike zaidi ili kwenye Confederation waweze kufika mbali, waweze kutusaidia kukusanya zile point. Nyongeza,
Naam.
nimemwona mtu mmoja akielezea kwamba Yanga amekusanya pointi hizi na Simba amekusanya pointi hizi. Nataka kuclarify kitu fulani. Zamani haziwezi kuwa zamani za kale, ni hivi karibuni tu, wakati Simba akiwa Champions League na Yanga akiwa Confederation Cup, nikawa nawaeleza kwamba ingawa Yanga amefika fainali na Simba amefika hapa, lakini Simba alikuwa amekusanya pointi nyingi kuliko, kwa sababu hawa ni shirikisho.
Kuliko shirikisho.
Kuna mtu mmoja alitukana sana, na kama ninavyokuambia mimi nasema mjinga puuzi, sikumjibu, nilinyamaza.
Ndio.
Lakini jana nilimuona kwenye comment naye akasema yes, Yanga amekusanya pointi nyingi kuliko Simba. Ni kweli Yanga amekusanya pointi nyingi kwa sababu yuko kwenye Champions League na Confederation Cup Simba amekusanya pointi kidogo kuliko Yanga.
Chache.
Ingawa kwa maana ya ule ujumla wa pointi Simba anazo nyingi zaidi kwa sababu toka huko nyuma amekusanya sana.
Nyingi.
Basi tuwe tunakubali inapofika kwenye hoja ya msingi, kinachozungumzwa kama ni cha ukweli au ni cha uongo, basi na wewe uweke facts. Sio utoke kwenye facts uanze kusema maneno ya hovyo. Kama ni mtu vile wa muimba mipasho unampasha mtu, na wanaume hawapaswi kupashana. Wanaume wanapaswa kujibizana kwa hoja.
Yeah.
Sasa jana anasema Yanga amekusanya pointi nyingi. Yes, kwa sababu yuko Champions League. Na mimi ndio nilisema Simba amekusanya pointi nyingi kwa sababu yuko Champions League. Na niwaambie kuna msemo mmoja. Wanasema ukweli useme, uache uende. Hauhitaji kujitetea kwa sababu una uwezo wa kujitetea wenyewe.
Wenyewe.
Ukweli ukiuacha kwenye anga hiyo ukasambaa, utajitetea wenyewe hata baada ya miaka 5 6, kwa sababu ni facts. Lakini yeye aliweka mamipasho. Sasa hivi unaona tena karudi kule niliyoyasema mimi mwaka mmoja uliopita, nafikiri miaka miwili sasa, misimu miwili, kwa sababu kipindi kile Yanga washiriki Confederation.
Ya miwili. Yeah.
Kwa hiyo tujifunze kuwa watu tunajibizana kwa hoja badala kutandikana kwa mipasho, hata kama ndio tunatoka pwani sijui na kadhalika. Basi tujifunze namna hiyo. Asante.
Hivi saizi Yanga ana pointi ngapi?
Lakini Saleh, tumalizie hapo, muda wetu umekimbia. Alionekana Elie Mpanzu, taarifa zipo nasema ashamalizana na mnyama Simba Sports Club.
Jukwani.
Elie Mpanzu, maswali yamekuwa mengi, anaweza kutumika kama ni kweli amemalizana na Simba, anaweza kutumika kwenye kombe la shirikisho katika hatua hizi za makundi, ama liko kwa namna gani hilo?
Dokta kwani hajasema?
Tulikuwa hatujagusia.
Bado nataka wewe useme.
Taarifa zilizopo atanani kwenye shirikisho. Lakini mimi ninachojua natakuwa hapa kwetu atakuwa subiri dirisha dogo
Kabisa. Ndio ilivyo.
Lakini Simba wamemalizana naye na kulikuwa kuna contradiction kidogo kwenye swala la timu yake. Mchezaji alikuwa rahisi akakubali na timu ilitoa nafasi bana malizane naye kwa sababu Ubelgiji imeshindikana na kadhalika. Kwa hiyo kamalizana naye, sasa timu ndio ikawa inasumbua kwenye swala la ATC kwamba bana unajua sisi tunataka hivi tunataka, lakini mwisho walikuja wakakubali baada ya mchezaji kuwaomba kwamba jamani, hebu niachieni mimi niende nikatafute maisha.
ITC. Nikacheza.
Huku nilikubali kwenda Ubelgiji, maana target ya mchezaji ilikuwa ni Tanzania.
Ndio. Okay.
Yeah, sio Ubelgiji. Lakini ile swala likaingia kwa wazazi. Timu ikaenda kuwashawishi wazazi kwamba Ubelgiji ni bora na nini na nini. Wazazi bana, nenda Ubelgiji. Mimi naona kama siko tayari kwa Ubelgiji sasa hivi. Ngeniache niende Simba, Ubelgiji ikija tutakwenda. Sema wewe nenda.
Ubelgiji.
Kwa kaenda mambo yamekuwa mabaya mchezaji kwa sababu yeye ndo anayecheza alikuwa analiona hilo. Kwa karudi tena wale wakaanza kuweka bei tena kubwa. Kwa hiyo hata Simba alikuwa tayari kutoa zile fedha kupitia kwa mwenyekiti wao wa bodi. Hata sasa mbona bei inazidia, na mwenyekiti wa bodi akasema kama itazidishwa basi sisi tutaacha, haina shida. Ndio mchezaji akairudia klabu yake, jamani bana kule nyinyi mlifanya distraction nikataka kuja huku mkanipeleka huku nikakubali.
Kaomba.
Sasa hivi kumi imeshindikana, narudi huku nikaanze maisha yangu na penye tena mnaniletea ugumu. Mbona mnanifanyia hivyo? Na mimi nimefanya kazi na nyinyi kwa ubora, kwa nguvu zote na juhudi. Basi watu wengine wenye busara wakaingilia, bana mwenyekiti wa bodi yeye lete hizi. Basi bomu ikachukuliwa mzigo Ukatupwa pale. Kwa hiyo wamemalizana completely na timu yake, completely na mchezaji. Na kwa sababu Simba sasa hivi ukifuatilia kwenye usajili wao uliopita, Simba huwezi kusikia kuna deni, kwa sababu swala lilikuwa linasimamiwa na mwenyekiti wao wa bodi kwamba bana ya ngapi Ibra anatakaga 10, 10 tumekubaliana 10 zako hizi nani.
Mwenyekiti Benimo.
Yaani sasa hivi mwingine akija kusema bana mimi ninadai, maana katikati atakuwa labda alipita dokta pale akavuruga mambo, akalamba paso, lakini mzigo umefika watu wote. Kwa na Mpanzu mzigo wote umefika.
Na jana tumeona rafiki yako Tragendo kaja naye na ile V8 yake uwanjani, ndo alimpakia kwenye gari na akapaa naye mpaka jukwani.
Yaani japo si ni mjumbe wa bodi bwana. Ongeza ukamwona na kaja na huyo, ongeza kumuona kaja na Asha Baraka, ongeza kumuona na nani.
Mjumbe wa bodi.
Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu hao ndio watu wa Simba.
Kabisa.
Na nafikiri they are taking care of the guy. Kwa hiyo baada ya muda nafikiri Mpanzu atakuwa hapa, tutajionea tena. Nimeona jana watu wamefurahia sana.
Kwa hiyo tumsubiri mpaka dirisha dogo ama atacheza kwenye
Ligi dirisha
Dirisha
kombe la shirikisho?
dogo.
Ligi dirisha dogo tumsubiri.
dogo mwezi wa 12.
Lakini Confederation makundi anacheza.
Makundi anacheza, acheze.
Anacheza.
Anacheza, anakuja kucheza hapo.
Anacheza.
Anakipiga.
Haina noma.
Au unaonaje? Au pendi hiyo Ibra? Au fresh hiyo.
Na nyuma.
Kidogo kidogo utaumia, bandua.